Alitaka mimi na yeye tuwe na mahusiano ya kimapenzi ya jinsia moja. Baada ya mimi kukataa na kubishana kauli na kutofautiana kauli na kutoleana maneno makali, ndo ikabidi anifanyie hivyo.
Ni zaidi ya miaka 3 imepita tangu kijana Tariq amwagiwe kitu kinachodhaniwa kuwa ni tindikali, jambo ambalo lilipelekea kuharibika mwili wake ikiwemo sehemu za usoni. Jambo hili lilizua sana taharuki baada ya tukio lile kutokea, lakini watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali mengi kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwenye kesi ambayo ilitokana na tukio hili ambalo lilifanyika katika maeneo ya Shanty Town hapa katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Na wakati tukio hili lilivyotokea, AyoTV pamoja na millardayo.com tulifanya naye mahojiano mara kadhaa kuzungumza naye kuhusiana na hali ilivyokuwa, lakini pia mwanzo tulionyesha alivyokuwa anasafiri kuelekea kule India kwa ajili ya matibabu akarejea, lakini mara nyingi amekuwa akijitibu na mpaka sasa hivi tunapozungumza naye anasema kwamba ametumia zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya matibabu, na fedha hizi zinatoka kwa watu mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki. Leo hii tuko naye na kuna vitu vipya ambavyo anatamani kuvizungumza ili watu waweze kuvifahamu, lakini hayo na mengi, pamoja na hayo pia anaomba msaada kwa Watanzania kwa sababu zinahitajika shilingi milioni 20 kwa ajili ya kwenda India ili aweze kwenda kuendelea na matibabu ya ambayo yatamwezesha kuweza kuona, kwa sababu kwa sasa hivi anasema uwezo wa kuona umepotea. Kaka, mambo vipi?
Poa sana brother, bari.
Kwanza pole sana.
Asante sana bro, shukran, shukran.
Okay, kwa mtu ambaye anakuangalia kwa mara ya kwanza, kwa sababu kuna wengine hawajawahi kukuona na hawafahamu wewe ni nani na nini kilikupata.
Okay. Kwa ambao wanifahamu, mimi naitwa Tariq Awadh Kipemba. Nilipata changamoto ya kumwagiwa tindikali tarehe 5 mwezi wa 3 2022 katika mtaa wa Shanty Town ambapo nilipokuwa naishi.
Okay, ni nani alikumwagia na ilikuwa ni kwenye mazingira gani?
Actually nilimwagiwa tindikali nikiwa natoka nyumbani kwenda Amos, sehemu ambayo nilikuwa naenda kupata chakula cha usiku hapo. Na mtu ambaye alinimwagia ni jamaa mmoja ambaye actually kwenye interview zangu sikumtaja zilizopita kwa sababu na masuala ya kipolisi na nini, na watu waliniambia nisimuongelee kwanza, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kimefanyika kwenye upande wa justice. Kwa hiyo sidhani kama kuna umuhimu wa mimi tena kuendelea kutokutaja jina la huyu mtu. Mtu aliyenimwagia ambaye ndo suspect wangu na nina uhakika naye kabisa anaitwa Noel Omar, ambaye alikuwa ni mpangaji mwenzangu hapo nilipokuwa nakaa Shanty Town. Ni mtu ambaye tulikuwa tuna ugomvi na quarrels ambazo nilizielezea kwenye interview zilizopita sababu ya yeye kufanya hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alitamka maneno ya vitisho na pia alinitumia messages kwa WhatsApp, and then mwisho wa siku akakifanya ambacho alichosema atafanya. Kwa hiyo ni alikuwa jirani yangu kabisa.
Kwa faida ya anayetazama, sababu ya yeye kuamua kumwagia ni ilikuwa ni nini?
Nikumbushie kidogo, huyu Noeli alikuja pale, alikuwa amehamia nadhani kutoka Dar es Salaam kutokana na maelezo yake, na sababu kuu hasa huyu jamaa, na mwisho wa siku alitaka mimi na yeye tuwe na mahusiano ya kimapenzi ya jinsia moja. Baada ya mimi kukataa na kubishana kauli na kutofautiana kauli na kutoleana maneno makali, ndo ikabidi anifanyie hivyo. Labda nielezee tu kwa ufupi ili watu waweze kupata info. Huyu jamaa mwanzoni kabisa alikuwa kama jirani, baadaye tukawa na ukaribu, na yeye alikuwa anajihusisha na NGOs ambayo ilikuwa imebase Same huko, na alikuwa anadili na kusaidia watoto yatima na watu wenye uhitaji kwenye NGO yake. So kipindi nakutana na huyu jamaa ni kipindi ambacho na mimi nilikuwa napitia crisis ya kiuchumi kutokana na kampuni yangu ilikuwa ina madeni na nini. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa sikai ofisini kutokana na kukimbia hapa na pale na nini. Kwa hiyo nilikuwa naishi nakaa nyumbani muda wote, nafanya kazi nyumbani. Kwa hiyo jamaa akaniuliza siku moja, bana, unafanya shughuli gani na mbona nakuonaga tu home na nini? Ikabidi nimuelezee bana, mimi nafanya utalii, na nikamuelezea situation nzima iliyokuwa inaendelea na nini.
Akaniambia naye kwamba ana NGOs na pia hata ni connect na wageni ambao ni wafadhili wake wangependa kutalii, kwa labda hata ni connect nao ili niweze kufanya nao safari. So tukawa na mazoea na nikahisi kwamba labda ni kazi jamaa anataka kunipa. So baadaye website yangu mimi ilikuwa ipo hewani kutokana na Google, alikuwa nadaiwa Google domain and hosting, kwa hiyo ikawa haipo hewani. So nikamwomba anikopeshe $1,500. So akaniambia mimi nitakukopesha hii hela utanirudishia wageni wakija. Akaniambia nisubiri baada ya wiki, nikasubiri after a week akatumia hela na hao wageni, ilikuwa ni euro 25,000, milioni 60 at that time. Tukaenda naye bank, mimi nilienda naye kabisa bank CRDB pale Mbuyuni. Akanitolea 500,000, akamwambia mpe huyu jamaa hii kwanza kama down payment aanze kazi, alafu hiyo milioni 2.5 nitakumalizia baada ya wiki 2. So ya ile 500,000 nikamtumia IT wangu. So baada ya hapo ndo akaanza sasa kunitumia message ambazo hazieleweki. Baada ya zile message kuzituma akaona kama sielekei. Siku moja akanitumia message kwa WhatsApp akaniambia, bana, kuna kitu nataka nikwambie, naomba iwe siri na nini. Nikamwambia okay, niambie. Akaniambia bana, mimi nataka uwe mwanaume wangu, nitakupa kila kitu unachohitaji. So mimi nikamwambia mimi siwezi na siko into men, kwa hiyo hivyo vitu sio vitu vyangu. Akaniambia basi sawa, naomba iwe siri, unistiri, mtu yote asijue. Nikamwambia poa. Lakini mimi sikufanya siri, mimi nilishare na wale marafiki zangu pale ndani ambao walikuwa wanamfahamu pia as well. So baadaye natakiwa kuja kuilipa ile, I mean kumlipa yule jamaa milioni 2.5. Ilibidi sasa nimrudie, nimwambie bana, ile pesa vipi, nataka tumalize IT. Aliniambia kitu kimoja cha ovyo sana. Aliniambia mimi nitakupa hiyo hela lakini nataka uniingilie kinyume na maumbile, nitakupa hiyo hela na wala sitakudai. So hapo mimi ndo tukaanza kupishana kauli. Nilimtolea maneno ya machafu ya kashfa, akaniambia kwamba angalia maneno yako yatakucost. Nikamwambia hamna chochote unachonifanya, mimi nika block number hivyo. So akawa anatoka na kwenda bata na washikaji zangu wale wengine. Kwa akawa akilewa anawaambia bana, huyu jamaa wenu kwanza kanitapeli hela yangu, nitamharibu sura, anajidai handsome boy, nitamharibu sura, nitamlaza kitandani miaka 2, nitamfanya aanze maisha upya, nitamloga mimi mpare wa miamba miamba. Kwa wale marafiki zangu wakawa wanakuja wananiletea zile taarifa, akiniletea sisi tukawa tunacheka, nikajua ni maneno tu kwa sababu nimemkataa na nimemjua ni mtu aina gani, kwa hiyo ana chuki. Kwa hivyo akawa anatuma wale watu wananiambia hivyo mara kwa mara na nini. So ndani ya mwezi huo huo maneno aliyokuwa ananiambia, after kama ya wiki moja kuja kuzungumza, mimi ndo nikamwagiwa tindikali. So nilipomwagiwa tindikali akahama pale, akakimbia. Kwanza alipokimbia, kuna rafiki yangu mmoja kwenye interview ile ulioifanya pale nyumbani, ambaye alikuwa anakaa pale kwangu kipindi misipo. Yule alikuwa ni moja ya mashahidi katika mashahidi wangu, lakini mwisho wa siku alitukataa, ikabidi aende upande wa yule jamaa. So end of the day kilichokuja kutokea, yule rafiki yangu ndo akamsaidia kuhamisha vitu vyake pale nyumbani kwa siri na nini, akaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikawa niko hospitali pale KCMC naendelea na matibabu. Sikujuaga kama alikamatwa au vipi, sikufanikiwa kupata taarifa zozote, ila mapolisi walikuwa wanaambiwa wamemshikilia, lakini sikuwa na uhakika kwenye hilo. Then nikaenda India, nikaacha nyuma huku watu wakiwa wanaendelea na uchunguzi. Then nilirudi India baada ya mwaka mmoja, nikaja nikaambiwa hakuna kesi yoyote imeendelea, hakuna chochote. Kwa hiyo ikabidi nianze kuandika mashtaka upya na kufungulia kesi upya. Ya, na kipindi hicho naye alikuwa tayari ameshaachiwa na nini.
Okay, kinachoendelea mpaka sasa ni nini kwenye upande wa kesi?
Hakuna chochote kinachoendelea. Nilikuwa nikifuatilia ili swala from the scratch. Nakumbuka nilishaona hadi na mkuu wa mkoa wa Moshi, akamwita RPC, tukaanza kuandaa mashtaka upya. Nikaandika statement yangu upya na mashahidi wangu wale wakaandika statement zao, na tuka-attach baadhi ya vithibitisho vya ushahidi. Then wakatuambia basi ile file litaenda kwa DPP Dodoma. Nikasubiri miezi 8 pasipo kupata majibu yote. Ikabidi nitafute watu wa haki za binadamu. Watu wa haki za binadamu wakaniconnect na mmoja wa wafanyakazi wa DPP. So nikaomba appointment, nikaruhusiwa, ikabidi nifunge safari kwenda Dodoma. Nimefika Dodoma, Nikaenda kuonana na DPP face to face, mimi na yeye, nikamuelezea situation yangu. Akasema faili lake halijamfikia kwenye meza yake, akapiga simu kwa wafanyakazi wake wa chini huku, wakamwambia faili lipo, and at that time ilikuwa la miezi 8 liko pale, halijafika kwenye ofisi yake wala halijapitiwa na chochote. Kwa hiyo baadaye akaambia basi nyie nendeni, mimi nitalifuatilia then nitawaambia kinachoendelea. So mimi nilivyoondoka kuja kuulizia tena feedback huku, nikaambiwa bana kesi haina ushahidi wa kutosha, kwa hiyo ndo mambo yakapotezewa hivyo juu kwa juu hadi leo. Yeah.
Zaidi ya miaka 3 hakuna kinachoendelea, hakuna kesi mahakamani, hakuna chochote.
Hakuna kesi yoyote imefika mahakamani. Yani hata kuitwa mahakamani hakuna chochote, na mtuhumiwa wangu na yeye yuko huru, anaendelea na maisha yake na nini. Watu wanahisi kama labda namsingizia huyu jamaa huyu Noel. Mi simsingizii na sina sababu za kumsingizia huyu jamaa. Na kama yeye anahisi kwamba anasingiziwa, basi na yeye akafungue mashtaka kwamba nampakazia na nini. Na uhakika 100% huyu ndo suspect namba 1 na ndo yuko nyuma kila ili tatizo ambalo mimi limenipata. Na mashahidi wapo, si kwamba mashahidi wa kutunga ama wa uongo, mashahidi wapo kabisa ambao walishuhudia maneno akiwa anaongea jamaa na maneno alikuwa anasema. Watu wapo ambao ni mashahidi na statement zao pia ziko polisi.
Tangu ulipopata hii changamoto ukaenda India na matibabu yakawa yanaendelea, kiwango gani cha fedha kimetumika mpaka sasa?
Gharama ambazo nimetumia hadi sasa hivi nimetumia sio chini ya milioni 500. Nitaielezea. Nilikaa India mwaka mmoja, nilitumia zaidi ya milioni 250. Baada ya hapo, kitu ambacho Watanzania walikuwa wafahamu, sikurudi tena kuomba michango. Nakumbuka nilifanya interview kuomba michango ya kufanya surgery ya jicho la pili, ambayo ilikuwa ni milioni 40. Sikupata hiyo michango. Kwa hiyo kilichotokea ilibidi nirudi tena India kufanya maintenance ya hii surgery niliyoifanya. Hii surgery ambayo nimeifanya ina changamoto moja. Ni kuna tissue ambazo wameplant kwenye jicho langu. Sasa hizi tissue waga zina grow over a period of time. Kwa hiyo zinapokuwa zinafunika mboni ile ya jicho. Kwa hiyo zikifunika mboni inakuwa nashindwa kuona vizuri, naona ukungu. Kwa hiyo ili mimi nione inabidi tena nirudi hospitali wafanye surgery ndogo ya intervention ku remove hizo tissue ili niweze kupata nuru tena. Kwa hiyo nimerudi India sio chini ya mara 4 kufanya hii intervention. Na nilikuwa kila nikirudi natumia sio chini ya milioni 20 pamoja na surgery, hela za ndege kwenda na kurudi, malazi na madawa, sio chini ya milioni 20. Kwa kipindi chote hichi nilikuwa sijatoa feedback yoyote kwa wananchi ambao walinichangia, na naamini kwamba walikuwa wanajua kwamba nimeshapona, niko sawa. Lakini kitu ambacho hawafahamu ni kwamba sijawahi kukaa zaidi ya miezi 4 nikiwa na nuru. Yaani nakaaga miezi 3, miezi 4. Baada ya hapo tishu zinaota, jicho linafunga, narudi tena hospitali hivyo. Kwa maisha yangu yamekuwa ni maisha ambayo ili nione lazima nilipe pesa kupata nuru tena. Ina maana nisipokuwa na pesa ya surgery ina maana sipati nuru. Mfano kama sasa hivi na miezi 2 sasa sioni. Na si kwamba jicho halioni, jicho linaona, lakini ni tishu zimekava jicho kwa juu. Kwa hiyo natakiwa kurudi India zitolewe hizo tishu ili nirudi kwenye maisha ya kawaida kama binadamu wengine. Kwa hiyo gharama ambazo nimetumia ni sio chini ya milioni 500. Nimeenda India sio chini ya mara 4, nikaja nikaa naenda Nairobi. Zote hizi ni gharama ambazo zimekuwa combined kwenye pesa ambazo nimetumia kwenye matibabu in general, na ni pesa ambazo nimekuwa nikisaidiwa na marafiki zangu ambao wengine tumefahamiana kwenye industry ya utalii, wengine ni ambao tumefahamiana tokea zamani. Kwa watu ambao wamekuwa wakinisupport ni marafiki zangu wa karibu, na wamekuwa wakinishika mkono na wamekuwa ni watu wa karibu sana. Marafiki wengine nilifahamiana nao kupitia social media baada ya kwenda viral kwenye tatizo lilonipata. Wengine walibaki kuwa marafiki na wengine ni marafiki zangu wa zamani. Kwa asilimia kubwa ni marafiki zangu wa zamani ambao tulifahamiana kwenye kazi na wengine tumekuwa pamoja, kwa ni watu ambao wamekuwa wakinisupport.
Umesema kwa sasa unahitaji milioni 20 nyingine ili uweze kurudi India kwa ajili ya tishu hizo za kwenye jicho ili uweze kuona tena.
Ndio, kwa sasa hivi nahitaji milioni 20 ili niweze Kurudi kufanyiwa hiyo intervention. Watu wanaweza wakajaji kwamba imetumika milioni 500 na kuwaja nakosa milioni 20. Hizi pesa niweke clear, naomba marafiki. No, sasa kuna time inafika watu na wenyewe wana matatizo yao, wana majukumu yao. Kwa hiyo muda huo unahitaji msaada, wanaweza sio kwenye position ya kukusaidia. Sijui unaelewa brother. Ndio maana nikasema nije nizungumze na Watanzania kuomba mchango wao kwa namna watakavyoweza kujaliwa ili waweze kunisupport niweze kurudi India kutoa hizo tishu ili niweze kupata nuru na niendelee na matibabu yangu mengine. Mwezi nyuma nilitoka Nairobi, kuna sindano alinichoma ambayo ni conjunctive revision ya kuzuia hizi tishu zisiote. Kwa hiyo ile sindano alinichoma, baada ya hapo akaniambia sitabidi urudi India, maanake ndo ana uwezo wa kuzitoa hizo tishu. Wazitoe hizo tishu, then baada ya hapo I hope wazitaota tena. Kwa hiyo ndo natumaini nikifanikisha kupata pesa mwezi huu wa 10 niweze kurudi India kwa ajili ya kufanya hiyo intervention na kuondoa hizo tishu ambazo zinaota. Watakaohitaji kunisaidia nitataja namba zangu hapo ambazo ni 0764 510 774. Jina litakuja TARIQ Awadh Kipemba. Ni namba yangu ya Vodacom ambayo ndo naitumia, sina namba ingine. Kwa hiyo watakaohitaji kunisaidia kwa michango kwa namna yote, hiyo ndo namba ambayo watatumia kuwasiliana na mimi, 0764 510 774.